Adui hawezi kunitoroka. Amen, amen. Lakini muda wa kusudia ni sasa. Nikamwambia rafiki yangu, unafikiri maneno haya yaliyoandikwa kwamba eti tukiwa maadui wakiwepo tuwabariki, unafikiri maneno haya aliyasema mwenyewe? Tunamkumbuka Musa. Musa akasema hivi. Musa akasema hivi, nisikie, sema hivi. Jino kwa jino kwa jino. Basi wote elewa. Unajua watu wanasema hivi, jino kwa jino, wanadhani kwamba labda yani wewe ukiniangalia jicho na mimi jicho. Ni kwamba hivi, usimwache adui yako akakuachia huzuni. Usimwache adui akuachie nini? Hiyo huzuni haitakubeba peke yako, itakubeba mpaka na wajukuu utakaoacha. Ngoja nikuulize swali. Una gari? Baba yako analo? Babu yako alikuwa nalo? Una gorofa? Babu yako alikuwa nalo? Na babu wa babu? Sasa hujajua nini shida? Walimroga yule wa kwanza na wewe unapita huko huko. Sasa eti adui namwacha. Kwa namna gani? Eti adui nambariki, abarikiwe tu. Abarikiwe tu, maana imeandikwa. Mimi hilo andiko nalifuta kwangu. Mimi simwacha akabarikiwa adui.
Amen.
Nalifuta kwangu. Hamjajua tu kuna maandiko mengi yatengenezwa na mishonari waliokuja kwa ajili ya kuiba mali za Watanzania na mali za watu. Amen, amen. Yaani kuna mengine yatengenezwa na watu walioingia ili kuiba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.